Maana nasema haya nikiwa Dar es Salaam. Nyie watu wa Dar es Salaam, 80% ya watu wa Dar es Salaam wako kwenye mitandao ya kijamii. Wako kwenye WhatsApp, Instagram, TikTok, Facebook, mko kote huko, si ni kweli? Nyie ndio walaji wa propaganda nyingi. Nyie ndio walaji wa propaganda nyingi. Na hapa Tanzania bahati mbaya kuna kile kidada kimekonda kiko Marekani. Ye kila kaya asubuhi sisi watu wa mkoa Mara kule, sisi watu wa kanda ziwa kule, hata kama tungeenda sokoni kuchagua ng'ombe, hatuwezi kuchagua stempuli ile. Sisi tunatafuta ng'ombe iliyonona. Sasa mtu anaamka asubuhi, yeye kazi yake ni kuleta propaganda kwenye mitandao, analisha watu ujinga na propaganda. Alafu kuna mtu yuko Temeke na yeye anaamini. Mtu yuko huko Marekani, alafu na wewe unaamini. Wewe unakuta mtu ana tension, eti tarehe 19 sijui itakuwaje. Hii nchi ni kubwa kuliko mtu. Kura tutapiga, nchi itabaki salama na tutasonga mbele. Yaani wewe mtu sasa hapa Dar es Salaam ndio mnapigwa propaganda. Mtu anasema eti oh, serikali hii ya CCM na Chama cha Mapinduzi na taasisi zilizo chini ya serikali kama Tume ya Taifa ya Uchaguzi eti ndio imezuia majirani kushiriki uchaguzi. Mimi nilikuwa huko kwa majirani. Tukiwa huko hakuna mtu aliyetuzuia kushiriki huu uchaguzi, tulikimbia wenyewe. Nimesema kila kona, hakuna nchi isiyo na katiba na sheria. Na nchi yetu kuna katiba na kuna sheria ya uchaguzi zipo. Na sheria ya uchaguzi ina matakwa yake. Sheria ya uchaguzi ndio ilitaka chama chochote cha siasa kabla hujashiriki uchaguzi uende usaini fomu ya maadili. Sisi tulikimbia kwenda kusaini fomu ya maadili na barua tuliletewa. Alafu mtu anakuja hapa anakuambia nge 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 nge, CCM imezuia Chadema kushiriki uchaguzi. Huo ni ukora. CCM oye! Tunakera majirani. Hii ndio kazi yangu jioni ya leo. Lazima tuwakere. Iko hivi, nyie mmepata hapa data ya maendeleo. Kazi kubwa imefanyika, mmesikia. Hii kazi kubwa iliyofanyika, haya maendeleo, amesema Ulega jinsi ambavyo serikali imejaribu kusuluhisha au kupunguza kero ya usafiri wa Dar es Salaam. Sasa haya mabasi ya mwendokasi yaliyoletwa, kwani wanapanda watu wa CCM peke yao? Wanapanda watu wa CCM peke yao? Ukienda kupanda unaombwa kadi ya chama au unaambiwa utoe kitambulisho. Wanapanda wananchi wote, si ndio? Na ndio maana tunasema siku ya tarehe 29, siku chache zilizobaki, nenda ukapige kura ya kuboresha miundombinu ya usafiri Dar es Salaam.